Watu milioni 40 wanakabiliwa na baa la njaa katika eneo la upembe wa Afrika kutokana na hali ya ukame. Shirika la IGAD limesema Wakenya milioni 3.5 wanahitaji kwa dharura chakula cha msaada, huku likitoa wito kwa serikali kuimarisha juhudi za kutoa misaada katika maeneo yanayoathirika. Sudan na Ethiopia ndiyo mataifa yaliyoathirika zaidi, ambako watu milioni 10.6 na watu milioni 8.1 wanakabiliwa na baa la njaa mtawalia. Akiba ya chakula katika upembe wa Afrika imeathirika zaidi kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Russia na Ukraine.
Drought, as our chairman has said, the worst in 40 years, has intensified food insecurity, dried up water resources, and forced displacement of people, raising tensions that could trigger new conflicts. And we urgently need to manage the drought before it becomes a threat.
Very dire drought situation and the famine condition it has triggered. This drought severely threatening the lives of our brothers and sisters across the region, threatening livelihood and livestock, as well as destroying the natural heritage we share through wildlife and vegetation.